You can imagine an example is giving you employment. Kwa wodi yako unafaa kupewa 35 chances. Gavana anakuita na kupea chances mbili. Sasa mbili hizi 33 amepea nani? You must be stupid kukubali kuchukua hizo nafasi. Kwa sababu how do you take two chances? In any case, why will you call an MCA uende umpe nafasi mbili aandike watu, na yet hiyo kazi unatuambia kuna Public Service Board inafanyisha watu interviews, a fair process. Now is an MCA part of the interviewing panel? Aliwafanyia akajua sasa these two wamepita mtihani wataingia kwa nini? I think this process should just be fair. Other than kudish dish hapa. Mimi waliniita tu wanipee mbili, nikamwambia kama unaniita unipee zote 35. I cannot take it. Why will I take two? Yet I know kwa ward yangu nafaa kufanya ngapi? 35 at worst. And therefore those two that were being dished out to MCAs, mimi nawaomba hata wao wa demand for 35 kwa sababu the rightful share is 35.
The government
The governor has no business in the ward. Wards, wananchi walijua kwamba kuna governor, kuna MCA, kuna mbunge, kuna senator, na kila mtu lazima aruhusiwe afanye kazi yake kwa ward yake.
The governor has.